Yana karibu ndugu mtazamaji katika mfululizo wa masomo haya yanayohusiana na afya kutoka Erastobe Food Product. Natumai una afya njema kabisa ndugu mtazamaji. Na ndugu mtazamaji, kwa siku ya leo tunataka tuzungumzie jambo fulani hivi, hasa kwa watu wenye kisukari. Hii elimu inaweza kukusaidia. Kuna dhana ambayo imezoeleka kwamba mgonjwa wa kisukari anaambiwa aloweke mahindi, baada ya kuloweka mahindi asage. Aidha, wengine wanaambiwa kwamba wakoboe mahindi ndipo aloweke. Wakishaloweka mahindi baadaye wakaushe, alafu wakasage wapate unga, kwamba huo unga haiwezi kuwapandishia sukari katika damu. Je, kuna ukweli wowote kuhusu jambo hili? Mimi naona sio jambo jema, sio jambo jema. Kwanza, unapokoboa mahindi kuna vitu unapoteza, kwa sababu tunataka huyu mgonjwa awe na afya, tunataka huyu mgonjwa apate kinga, unaona, ambayo itamsaidia dhidi ya magonjwa nyemelezi, ambayo itamsaidia yeye mwili wake kuweza kuimarika zaidi. Sasa tunapomwambia ale makapi, nafikiri tunakuwa tunakosea. Badala yake nitakuja na suluhu, kuna ushauri ambao nitatoa. Mahindi ina sehemu tatu au jamii za grains. Unaona? Kwanza, mahindi ina kitu inaitwa pericarp au bran kiutaalamu. Yaani hapo ndio kuna fiber, ndio kuna kambalishe. Ukiangalia hindi vizuri au punje la hindi kama unalo hapo ndugu mtazamaji, chukua punje la hindi alafu lichunguze vizuri. Utagundua kwamba juu kabisa kuna plastiki fulani ambayo haiwezi kavunjwa. Sijui unanielewa? Hiyo plastiki ndio tunaita bran au pericarp kiutaalamu. Hiyo ndio kambalishe yenyewe, na Mungu aliweka kwa kusudi maalum. Kwa hivyo ile plastiki leo unaoiona, kwa mfano mtu anapokula hindi ambayo limechomwa, mara nyingi kuna viplastiki vinanasanasa, unatoa unavitoa vile, ile ndio pericarp au hiyo kambalishe tunayohitaji. Ile kazi yake ni kubwa sana, ni kubwa mno. Kazi yake namba moja, inaondoa lehemu katika mwili wako, ni cholesterol trap, lakini pia inazuia sukari ifyonzwe taratibu kwenye damu, yaani ichukuliwe taratibu, isiende kwa nguvu. Umeona hicho kitu? Kwa hivyo ina kazi kubwa, lakini pia inakusaidia wewe kupata choo vizuri, choo kikubwa. Ukikosa ile, unaweza ukapata constipation, yaani ukakosa choo kikubwa, mwisho wa siku ukapata bawasiri. Sasa unapoenda kukoboa hindi unakiondoa. Haya, kitu kingine ambacho kinaondoka ni kiini kile kinachoota, kiini tete, kiutaalamu tunaita jim. Kile cha njano kinachoota ambacho panya anakitafuta, hicho kinaondoka. Na pale kuna vitu kibao. Kwanza kuna essential fatty acid, mafuta mahususi kwa mwili wako ambayo ni nzuri kwa ubongo, ngozi, inakuimarisha zaidi. Unakiondoa, unampelekea panya. Lakini pili, ina vitamini E ambayo ni nzuri sana hata kwa mambo ya sperm maturation, mambo ya shahawa, lakini pia vitamini E inaimarisha kinga ya mwili, unakiondoa. Na kingine ina vitamini B ya kwanza, yani thiamine. Ina vitamini B ya pili, riboflavin. Ina vitamini B ya sita. Vyote hivyo vinapatikana kwenye kiini. Kwa hiyo ngozi, macho kuweza kuona vizuri, eye cells, yani vitu kibao ina kwenye kiini ndio Mungu aliweka kila kitu. Na ndio maana panya anakitafuta, na yenyewe kwa vile ina mafuta zile essential fatty acid, mara nyingi inafanya unga uweze kuharibika haraka. Unapoenda kukoboa mahindi unakiondoa, unabaki na unga ule mweupe, ile tunaita ni starch. Yani baada ya kukoboa mahindi, sehemu inayobaki ni wanga, ni full wanga, ni starch, ni sugar. Kwa sababu wanga ikiingia mwilini inabadilika inakuwa mafuta na sukari. Kwa hivyo basi hapo utakuwa umebaki na wanga tu. Kwanza umetoa fibers, kwa sababu nimesema kwamba kwenye mbegu kuna vitu vitatu, kwenye hindi kuna bran au pericarp. Sehemu ya kwanza ile plastiki ambayo ukishasaga mahindi au dona inavunjwa vunjwa kwenye particles ndogo ndogo sana, inabaki kama roughage, ni sehemu ambayo haiwezi kumeng'enywa na tumbo. Kwa hiyo kitatoka, na inapotoka inaondoka na uchafu mwingi, lakini pia inasaidia mtetemo wa ufyonzaji wa kwenye damu kwenda taratibu. Umeona? Kwa hiyo inakuwa na faida kwako, na ndio Mungu alivyoweka vitu vitatu. Lakini pili, kuna endosperm ambayo inachukua nafasi kubwa sana kwenye mbegu. Ndio ule wanga tukishakoboa mahindi tunabaki nayo. Mchele huu tunaokula ni endosperm peke yake. Unaona, ni starch, yani ni wanga tu. Unaona?
Alafu sehemu ya tatu ni jim, kile kiini kinachoota. Kwa hivyo unapokoboa mahindi, unaondoa pericarp, ile plastiki inaondoka, unaondoa na kiini kinachoota, unabaki na wanga peke yake ama endosperm. Sasa hiyo endosperm au hiyo wanga unailoweka tena. Sijui tunaelewana? Unapoiloweka sijui siku mbili siku ngapi, baadaye unaitoa kwenye maji unaanika juani. Unapoloweka endosperm kiutaalamu, yani wanga, ina maana unaibadilisha inakuwa wanga rahisi, simple carbohydrate. Sasa unapoiweka kwenye simple carbohydrate inakuwa rahisi sana, na pia umekuwa umefyonza nguvu zake, yani kwa sababu wanga ni chanzo cha nishati. Kwa hiyo ile nishati itapungua kwa sababu umeua wanga, lengo lako uwe wanga ili isikupandishie sukari kwenye damu. Wakati huo huo umebaki na makapi. Sasa unapokula chakula kile, sasa ugali ule, kinachotokea sukari haiendi kupanda, inaweza kupanda kwa kiasi kidogo kwa sababu umeua wanga, lakini kitakachotokea chakula kile kitabaki tumboni pale pale miaka 50 nenda rudi, hutopata choo. Labda uambatanishe na matunda au mboga za majani au ule nini ndio kidogo, lakini ukila peke yake kitaganda. Hivyo basi, kwa nini nasema kwamba ushauri huu sio mzuri? Kwanza, huyu mtu unaenda kumletea matatizo katika mfumo mmeng'enyo wa chakula, kwa sababu kumbuka, wengine tunashindia ugali tu, matunda pengine inakuwa ni nadra kupata, na mboga zako za majani au nini au nyama. Kwa hivyo huyu mtu atakula huo ugali, unamwepusha na kitu fulani, lakini unamletea tena matatizo mengine. Hatopata choo kikubwa, kwa hiyo atapata constipation, kitu ambacho itampelekea matatizo katika mfumo mmeng'enyo wa chakula. Na huyu mtu anaweza kapata bawasiri, hemorrhoids au piles, kwa sababu hatopata choo vizuri. Huyu mtu atakula makapi kila siku bila virutubisho. Kwa hivyo unaona, hii sio dhana nzuri kumshauri mgonjwa wa kisukari akoboe mahindi alafu ayaloweke ndipo atumie kama ugali wake. Badala yake nasema kwamba ugali wa mwenye kisukari anaweza akachukua mahindi ya lishe kwa kiasi kidogo, akachukua na mtama mwekundu akachanganyia. Kwa hiyo mahindi yawe mengi kidogo, alafu mtama mwekundu akaongezea, alafu akasage. Huo ugali atakuwa anatumia hasa mapema kama saa 4, kula na mboga za majani, na kama kuna nyama basi kidogo, ila mboga za majani isikosekane pale, na iwe ni mboga mchemsho, itamsaidia sana huo ugali. Ama unaweza ukatumia ugali wa mtama peke yake, tena mtama mwekundu. Unasaga ugali wako vizuri, unatumia. Lakini unaweza ukatumia mtama mwekundu ukachanganya na mbegu za maboga, ukachukua na mahindi kidogo, ukachanganya huo mchanganyiko, ukapata ugali wako. Nafikiri hii itakusaidia sana. Hebu jaribu, na kama utaona inakusumbua basi unitafute. Na kwa siku ya leo, ndugu mtazamaji, sina la ziada, na kama utakuwa na swali usikose kucomment hapo. Usisahau kusubscribe, kushare na comment ili watu wengine nao waweze kupata elimu hii. Asanteni na tukutane katika video nyingine. Bye bye.